One everybody, A Town City, R Chuga. This is JR TV. Mimi naitwa Mjuja Alemo. This is my brother, my bloodline kabisa, Mapanchi. Wagwan my brother Mapanchi.
Yeah, Rofe Stofe, ni aje?
Mziki vipi?
Alhamdulillah, nashukuru.
Au sio? Ukiwa Chuga una what you feel ukiwa Ara Chuga, cha kwanza moyoni unajifeel vipi?
Yeah, najifeel vizuri sana kuwepo hapa sababu Arusha ni kama nyumbani. Alafu pia familia yangu iko hapa, familia yangu, I mean, mtoto wangu Azlan Young King yuko hapa.
Yo.
Kwa hiyo nikiwepo Arusha najifeel vizuri, najiona mtu mwingine tofauti na nikiwa kwenye ile jiji la joto, si ndio?
Au sio? Kumbe una mtoto mama mimi.
Yeah, niko na mtoto.
Ana umri gani sasa hivi?
Sasa hivi ana mwaka mmoja tu, sio mkubwa sana. Ni Charlie bado mdogo, ana mwaka mmoja.
Au sio? Baba, unajisikiaje kuwa baba?
Najisikia vizuri sababu mi ni mtoto wa kiume na nimezaliwa, wazazi wangu walikutana nikazaliwa mimi. So na mimi lazima niache kitu kwenye ulimwengu wangu, mimi niache damu yangu na vitu kama hivyo. So najisikia mwenye bahati sana kuwa baba, najisikia pia mwenye baraka kuwa na mtoto sababu kuna ambao hawajajaliwa kuwa na mtoto. So kwangu mimi hapa naona ni baraka na pia naona Mungu amenitunuku zawadi, kwa hiyo nitampenda sana mwanangu na nampenda. Yaani siseme nitampenda, nampenda sana vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Mwanetu Mapanchi hajaamua kuwatupa chooni bwana. Nyie mnawatupa chooni? Ah ah, hatutaki hizo mambo. Mapanchi ni moja kati ya wasanii ambao wamebarikiwa kuwa na ladha tofauti, una sound nzuri sana Mapanchi. Bless sana kwa hicho. Wewe pia ni mwandishi
Nashukuru. Yeah, naimba muziki wangu nauandika mwenyewe na kila unachokisikia zamani, lakini sasa hivi no, sijafanya kuwa mwandishi wa mtu yoyote au msanii yoyote zaidi.
na unaandikia watu pia.
Labda kama mawazo tu studio tunaweza tuka share vile, lakini sio kwamba naweza nikakaa chini mwandikie msanii ngoma mwanzo mwisho, ikiwa mimi mwenyewe watu wanahitaji kunisikia mara kwa mara. So nimeamua kujifanyia vitu vyangu na vitu kama hizo.
Okay, mtu akimsikia Mapanchi akilini mwake kikubwa zaidi kinakuja Wanene akilini, yani kwa sababu Wanene ni moja kati ya sehemu ambayo imekupa brand kubwa sana. Mapanchi, leo nataka nijue kutoka kwako, vipi ulikutana vipi na Wanene?
Nilifanya kazi, unajua ya, mimi huwa ni mtu ambaye natengeneza material kila siku, nafanya material ambayo yanafika kwenye nafasi yake. So mpaka kukutana na Wanene, Wanene wamefikiwa na material yangu wakavutiwa nayo, then baada ya hapo tukaanza kufanya kazi. Lakini naweza sema usihangaike sana kutafuta connection zaidi, tumia kipaji chako kikupatia connection. So mi talent yangu ndio ilinionyesha kwa watu na wakanisupport na vitu kama hivyo. So sijawafuata kuambia ni jamani nisupport nani, kulia ile kuwalaumu watu na vitu kama hivyo nilikataa. So niliamua kutumia talent yangu ili iweze kuniconnect na watu na vitu kama hizo. Kwa hiyo mpaka tumekutana na Wanene ni juu ya juhudi ambazo niliziweka before na vitu kama hizo. Yeah.
Na sio connection nani, na still bado uko Wanene o
Kwa sasa hivi nisingependa kuliongelea sana hilo kwa sababu nimefocus sana na vitu vyangu nje ya uongozi na vitu kama hizo, kwa sababu
kwa sasa hivi kama umejitegemea fulani, umejitenga hivi,
no, najitegemea sasa hivi ni mwaka nafanya vitu vyangu na mwaka sasa hivi.
una mwaka unafanya kazi zako mwenyewe kabisa, video, audio, kila kitu.
Yeah, mmesikia True Love, mmesikia ngoma ya mwisho nimeachia Kupendwa.
Yeah,
Nilikuwa kimya kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa nahitaji kuvisettle vikae sawa ili niendelee na program zangu, lakini yeah, niko mimi na timu yangu ambayo nafanya nao kazi na vitu kama hizo.
nice one. Okay, tuambie sasa wewe show vipi? Muziki unaoimba wewe, unajua sasa hivi watu wengi wanaopata show wengi wanasema ni wa mapiano. Tuongelee kutoka kwako, una out kitu kingine kinakuingizia kipato out of muziki, maana show sio kwa wingi sana unapiga Mapanchi.
Yeah, muziki sasa hivi unaingiza hela kwenye nyanja tofauti kama platforms nauza muziki, umeona bana, matangazo na vitu kama hizo. So mi naishi kupitia career yangu hii ya muziki, lakini pia na vitu vyangu binafsi, I mean, ambavyo hivyo viko nje ya muziki, sababu watu mara nyingi mashabiki huwa wapendagi excuse, si ndio? So nime choose pia na side nyingine ya kimaisha kujitafutia riziki na vitu kama hivyo, ili pia niweze kujilipia video na vitu kama hivyo. Lakini ingawa pesa yangu ambayo naiwekeza kwenye muziki naipata kwenye muziki, lakini na maisha yangu mengine, sababu na mtoto na familia na mama na baba na vitu kama hizo. Kwa hiyo nimejikita pia kwenye mitikasi mengine Lakini itakapokuja kuwa tayari sasa kama branding fulani, nafikiri kila mtu atakuwa anajua na kitu gani ambacho kinaniweka tofauti na muziki, si ndio?
Yeah. This is my boy Mapanchi. You know, Punch wewe, unajua Punch? This is Mapanchi. Mapanchi sasa hivi unajitegemea mwenyewe kazi vipi? Tukutegemee mwaka huu vipi, unaitoa EP au utakuwa unatoa tu single? Kwa upande wa kazi zako vipi?
Nitakuwa na kazi tofauti tofauti. Kama hapa nimeachia ngoma inaitwa Kupendwa.
Una collab ziko,
Na yeah, nimefanya collab na za wasanii wa hapa ndani, nimeshirikiana na wasanii nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitasogea, lakini kwa sasa hivi watu waenjoy tu muziki wangu because nilikuwa nimesettle vitu, niambia nimekuwa kimya sababu ya kusettle vitu vyangu. So sasa hivi nimerudi kikazi. Nafikiri hata mnaona mitandao yangu iko active na vitu kama hivyo. Yeah.
so watu wakae mkao wa kula. Vitu vinapikwa.
Yaani sio vinapikwa au wakae mkao wa kula. Yaani sasa hivi ni muda wao wa kuenjoy mziki mzuri, wapakue kile chakula ambacho tayari nimeshakiandaa.
Kipo mezani.
Kama hapo sasa hivi nimetoa ngoma inaitwa Kupendwa, inapatikana kwenye digital platform zote. Ukiingia hata YouTube unaweza kuona performance yake nimekuwekea, lakini pia unaweza kuingia Audiomack, Boomplay, Spotify, kote ukiandika Mapanch BMB utapata kuona kitu ambacho nimekiachia hii miezi ya hapa, hii mwezi uliopita, lakini pia na kazi baada ya Ramadhani, kazi nyingine zinafuata, si ndio?
Okay my boy. Sasa wanasema eti Bongo watu wanalogana. Unaamini kama Bongo watu wanalogwa? Wanamuziki wanalogana logana sana, uchawi mwingi.
Upo mtaani, si watu wanamuziki wametokea mtaani, maisha ya mtaa. Na maisha ya mtaa ndo vitu kama hivyo lazima ukutane navyo. Sijui nani kamroga nani, nani kafanya nini, mambo ya Kiswahili, si ndio? Kwa hiyo inawezekana vikawepo, ni wewe tu imani yako.
Ushawahi kulogwa?
Ah, no, siamini katika kurogwa.
Na hujawahi kulogwa wala kuvunja nazi?
Kwa nini nifanye hivyo yani? Kwa sababu gani? Nimekosewa nini au nimekosea nini au Mungu wangu amenikosesha kitu gani mpaka niweze kuingia kwenye imani nyingine? Na mimi bado Sagodi ananipambania zaidi na mimi najipambania, si ndio? Kwa hiyo hizo ni imani tu, kama unaamini katika hivyo sikushauri usifanye kwa sababu ndio imani yako, lakini mimi na imani yangu ambayo hainifai kuingia kwenye imani nyingine zaidi ya kustick na Mungu na vitu kama hizo.